Habari sasa hizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Karibu siku nyingine ya leo. Kama unavyofahamu tupo ndani ya mwezi ambao ni mwezi wa wapendanao, mwezi wa malavidavi. Na sisi tukaona tusikuweki nyuma katika mwezi huu, tukasema tufanye kazi pamoja, tukwambie ni kipi ambacho kimetendeka kwa baadhi ya watu ambao wanasherehekea siku hii ya leo. Lakini kama wewe ni mwenzangu na mimi usichukie sana, unaweza baki nyumbani unacheza game, vile vile unakuwa umetulia na Valentine Day wako. Na leo tuna watu ambao kidogo tutapiga nao mastori, tujue moja mbili tatu kutokana na siku hii ya leo wanachukuliaje. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kusikia na kuiona channel hii, usisahau kusubscribe, share na kulike, utakuwa umetisha sana, sababu utakuwa unafanya kitu ambacho kwa njia moja au nyingine ni kutusupport, vile vile kuonyesha kuwa upo tayari na umejiandaa kweli kweli na mwenza wako. Bila kupoteza muda, tungeweza kuanza kitu ambacho kimetufanya kimetusubirisha mwaka mzima hadi kufika tarehe kama hii ya leo, siku kama hii ya leo, mwezi kama huu wa leo, ambao kila mtu ukimwona kwa mbali amevaa nguo nyekundu ambayo inaashiria ni upendo. Vile vile tujue kweli upendo ni wa kweli au ni upendo ule tunasema upendo wa kuigiza. Rafiki zangu, habari za saizi? Tupo vyema. Naona leo tumejipanga hasa sana na siku hii. Na sisi sote tupo vizuri kweli.
Kama kawa.
Matumaini yangu kila mtu yupo kwenye uhusiano.
Inawezekana, inawezekana.
Unaposema inawezekana hapo tunakuwa na maana gani kwanza?
Labda upande wangu niseme inawezekana mimi nikiwa naye niwe kwenye mahusiano, labda mwenzangu huku sijue labda wamezinguana huko kidogo kidogo. Kwa hiyo inategemea, inadepend na mtu mwenyewe.
Lakini upo kwenye mahusiano.
Nilikuwa
Maana kwamba kwa sasa wewe ni moja kati ya watu ambao wanamuunga mkono Lava Lava.
sema Lava Lava yupo sahihi, yupo sahihi, ila ni wimbo tu, ila hatuna uhakika kwamba ni kweli ni bachelor kama tunavyosikia.
Umaliza chai. Leta.
Ila.
Vipi kiongozi kule, na wewe ni single au na wewe ni mtu upo kwenye uhusiano?
Mimi nina mke, sio eti nipo kwenye uhusiano wala vipi. Mimi nina mke ambaye naye yupo ndani.
Vipi na kwa upande wako, na wewe single au ni timu moja kule?
Blaza, mimi naungana Lava Lava, nipo single.
Maana kwamba huna mke, huna mpenzi.
Hamna kabisa.
Uko vizuri sana. Tuanze na kiongozi ambaye amesema yupo ana mke wala hana mpenzi. Ni kitu kipi ambacho huwa unapenda haswa mke wako akifahamu kuhusu?
Akifahamu kuhusu mimi. Ya, unajua katika maisha siku zote mke wa mtu huwaga anatambua kitu kipi ambacho mume wake anaweza kumfanyia na yeye afurahie. Unasikia?
Na kwamba tuseme kila kitu ambacho unacho mwanamke wako anakijua.
Ya.
Kuanzia password ya simu yako.
Ya, unajua kitu kama simu sio unamwamini mke 100% mwanangu. Sababu gani? Unajua ni wanawake hao, tunao ndio tumeishi nao miaka mingi. Ila mambo ya ndani inabidi ajue kila kitu, lakini sio kila kitu ambacho wewe unacho ndio umjulishe yeye, hapana.
Nice. Unajua sisi ambao tulikuwa na sisi ambao kidogo tupo nje ya ndoa, tunafikiri kuwa mtu unapooa maana kwamba mke wako anakuwa na ridhaa ya kushika kila kitu chako ambacho unacho. Kisema kuanzia simu, sababu tunaonaga ambapo kwenye mahusiano lazima unakuta mke anavaa nguo ya mume wake, anatoka nayo. Kitu unajiuliza, maana kama watu wanashare kila kitu. Ndio nikataka kufahamu kuwa kumbe hata simu unaweza kumpa, anaichezea, nini anaangalia message, au kidogo hapo kuna mipaka ambayo imewekwa.
Hapo inatofautiana na mwanaume mwenyewe, kwa sababu kama atajichukulia mkataba ile, wewe ni mke wangu, tunabidi tuwe tunachangia nguo zetu. Wewe ni mke wangu, tusiwe tunachangia kitu chochote kile. Kama nguo, mimi na mke wangu waga tuchangie. Akivaa nguo ya kwangu namwachia.
Abe.
Kitu simu password ndio anajua, lakini kuna zingine siri ambazo hawezi akazijua. Ndio kitu kama hicho.
Okay. Na unamruhusu mke wako kupokea simu zako zote ambazo zinaingia?
Simu ambayo anajua ni mtu fulani amepiga ndio anaweza kupokea, lakini kwa namba ambayo haijui hawezi akapokea simu.
Kama zile namba mpya.
Ndio.
Na unaruhusiwa kupokea si muda wowote, kwa tuseme kuna ile mida 9 9 ile nini kwenye 10.
Yaani muda wowote mimi napigiwa simu no. Ila nikiwa nimelala napiga samani, nimelala tutaongea kesho asubuhi.
Na kwa sisi ambao tupo single, tuanze na kiongozi kwanza hapa. Siku hii ya leo inatushawishije kwanza au inatufunza nini katika usiku?
Siku ya leo hata sisi tutasherekea. Hata sisi tutasherekea kama kawaida. Maana tunajua Valentine Day ni siku ambayo ni siku ya wapendanao. Na hata kama nikiwa bachelor lazima tarehe ya leo naijua. Yeah.
Hivi kwa nini watu washerekee tu siku ya Valentine Day ndio kuonesha hadharani kuwa wanapendana, ilhali hawezi kuwa wanafanya sherehe za kila siku ambazo ziko public?
Labda mimi blaza nikwambie tu ukweli. Wengi ni wanafiki. Wengi ni wanafiki. Maana kuna wale ambao wako kwenye mahusiano, ila siku zingine wanajifanya kama wanabana bana, yani hawataweka wazi. Ikiwa siku ya leo ndo anamchukua mpenzi wake, anataka sasa aonyeshe kama iko naye. Unaona? Lakini sisi kama mimi kama bachelor, yaani naongea kiupande wangu mimi.
Ma single boy.
Ya, mimi ni single kabisa, ila nilikuwepo kwenye mahusiano kipindi cha mbele. Siku yaani nikiwa na mpenzi naruhusiwa kumweka wazi watu wamjue, ili mwisho wa siku labda kitokea changamoto fulani wajua kweli ndugu yetu alikuwa ameshatuonyesha kitu fulani. Na hata kama nikiwa sina naye lazima nimuonyeshe. Ila walio wengi ni wanafiki kwa kitu ambacho anaweza akawa wale ambao ana mpenzi sawa, hataonyesha siku zingine kama sherehe nini, lakini siku ya Valentine Day ndo anapenda amtambulishe mpenzi wake, amuonyeshe onyeshe, lakini huku inawezekana hata kwa kuchiti anamchiti. Yeah. Kwa hiyo tarehe ni tarehe kama zingine, sherehe sherehe kama zingine yani.
Unaamini mtu kwa kumweka mke wake au mpenzi wake status ya Instagram, Facebook au WhatsApp ni ishara kumuonesha kuwa yupo peke yake?
Yaani kwanza mtu ambaye wanafiki ndo wale sasa ndo wenyewe. Maana unajua wanawake ni watu ambao waga wanaridhika na kitu kidogo sana. Yaani akishamweka status ndo huko atakuwa amemwaminisha 99% kuwa anampenda, sawa. Lakini inawezekana nikupende sitakuweka hata status. Mimi kama mimi ni vitu ambavyo huwaga sipendi mimi kuweka mwanamke status kwa kipi? Ni mama yangu. Haiwezekani upande wangu mimi.
Kwa upande wako haiwezekani.
Haiwezekani.
Sababu unaona siku hizi watu wanasema kuwa usipomweka status inakuwa kuonesha kama vile humjali. Najua siku hizi watu tumeamini sana katika mitandao.
Ndio.
Tunaamini kuwa unapomweka mtu status inakuwa ni moja kati ya kuonesha kuwa mpo katika ile serious love. Kumbe kwa upande wako ni tofauti.
Tofauti sana.
Ya kiongozi hapa yeye amesema yeye yupo single kama ulivyosema wewe. Na katika tarehe kama hizi ni tutegemee au tutarajie tarehe ijayo ya mwaka huu, je, utaweza kusherekea au bado miaka yote utaendelea kuwa single?
Yeah. Mimi ningependa kujibu tu kuhusu hilo ambalo umeniuliza kiongozi wangu kuhusiana na mambo ya mahusiano. Mimi siamini kwenye mahusiano. Yeah, mimi ni mtu wa biashara, kazi zangu zote mimi ni kwa sababu kwenye mahusiano siku nyingi kuna uongo mwingi. Na kwenye mahusiano matapeli ni wengi. Unaweza ukampata mwanamke ambaye unaweza ukakaa naye kwenye mahusiano, ukampenda, ukaishi naye vizuri, ukawa unamweka status kama ulivyoongea kuhusu hilo jambo hapo, lakini mwanamke akawa anakucheat. Kwa hiyo wanawake wa siku hizi, sijui niseme wa siku hizi, sijui niseme wa zamani, kama wanavyosemaga wazazi wetu sisi ndio wanawake. Kwa sababu mwanamke unaweza ukamchukua kama, yani ukampa chochote kile ambacho anakihitaji. Kila kitu chochote ambacho anakihitaji kipo, nguo, hela, sijui nini, chakula, lakini Mtu ambaye labda ni muuza mchicha tu, kila siku anakuwa anamuuzia mchicha, huyo huyo anaweza akawa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo siamini kwenye mahusiano, ndio maana nipo single mpaka saa hizi, miaka 27, chill tu, fanya mambo yangu ya biashara hivyo yani, kwa sababu mapenzi hayana tarehe, mapenzi hayana siku. Kila siku ni siku ya wapendanao. Nikiwa kwenye mahusiano nina amani, nina upendo, hivyo yani. Siamini kwenye wale ambao wanapostiana kwenye status sijui happy Valentine my love. Labda amechukua kwenye simu yake wale wanawake wote ambao ni michepuko akawa mute, akaweka tu mke wake akaona status hiyo akaona amependwa, watu wengine wameona, kumbe ni uongo. Kwa hiyo kwenye mahusiano siamini hicho kitu, ndio maana sasa niko single, enjoy, nimetulia hivyo yani.
Watu ambao wanaamini kuwa mwanamke tu ndo anaweza kuchiti, mwanaume hawezi kuchiti.
Ndio maana nimekujibu kiongozi wangu, pia wanaume tunachiti, sio waaminifu baadhi, sio wengi kama walivyo wanawake. Wanawake ndio wanachiti sana zaidi yetu sisi wanaume. Mwanaume ni wa watu wote, lakini mwanamke ni wa mtu mmoja. Amezaliwa mwanaume wa watu wote, amezaliwa mwanamke wa mtu, yani mke wa mtu, hivyo yani. Ndio maana walisemaga mke kaa, mkeka, mkeka, mke kaa, yani unachukua mwanamke unamkalia akae. Mwanaume ndo ambaye anaruhusiwa hata kwenye taratibu za dini kuongeza mwanamke wa pili, lakini mwanamke hawezi akaoa wanaume wawili. Hilo
Ya sababu hapo hapo kuna kitu fulani na nakiongezea kwako. Wanawake wanasema kuwa sisi tunachiti au sisi hatuoneshi uaminifu kulingana na wanaume kututendea vitu visivyokuwa poa. Sababu unajikuta hususan, sio siri, mtu anaenda kumtengoza mwanamke sio sababu muoe, sababu fulani ajue kuwa mimi natoka na mwanamke. Asilimia tunaviona kwa sisi vijana. Watu waone kuwa mimi ule mwanamke mimi natoka naye, na kwa kama vile sifa kwa watu wengine. Vile vile wanawake wanasema kuwa sisi tumekuwa waongo. Unajikuta mwanaume mmoja una vituo vingi na hapo bado hujaoa. Ana ndo wanapunguza ule uaminifu wao kwetu, wanasema kuwa hamna. Kuna kauli nasema kuwa wanaume wote ni wamoja. Jikuta ameshatendwa, ameshatendwa, anaogopa tena, da nikimpa tena moyo huyu nitatendwa.
mama mmoja baba mmoja.
Na sisi hili tunachukulia hapana, inawezekana huyu mwanamke mimi kwangu sio mwaminifu. Kumbe nyote mnaishi katika sehemu ambapo mnategana.
Yeah, blaza, mimi ningependa nijibu kwa hapo. Ni kwamba mwanamke kama nilivyoongea awali ni mtu ambaye anajishika tu kwa kitu kadogo.
Shimo.
Labda huyu jamaa wangu hapa anaweza kawa anauza pipi.
Na watu.
Dukani kwake tu ni pipi anauza, lakini ile kipindi ambacho anaenda tu kumnunulia mtoto pipi, anavyocheka na yule muuza pipi sijui nini na nini, wanaweza wakawa kwenye mahusiano. Na kwangu kila kitu ninacho na nampa. Lakini kwa 100% wanawake kwenye mkoa huu wetu wa Kigoma hapa Tanzania, wanawake wengi sana wanafanyaje? Wanachiti. Kwa sababu wanaume sisi kuchiti ndio tunachiti, lakini mwanaume ndo ambaye ameumbwa kwa sababu ya kufanya hivyo. Lakini mwanamke ni mtu ambaye kuchukua na kuweka ndani na akatulia. Na unaweza ukachiti ile ya kuchiti kusema eti unachiti mpaka unafika hatua unamdharau mke wako. Ndio vibaya. Unaweza ukachiti, unamwangalia kama brother alivyokuwa hapo ameshaoa, unaweza akawa na matumizi naye mke wako kila kitu, sijui nini, lakini unaweza ukawa na kituo cha pili kwa sababu
Na huku ana kituo kingine.
Sana.
Tuanze kwa turudi tena kwa brother. Nitarudi kwako, turudi kwanza kwa brother. Brother, hivi unatoka wewe kwenye ndoa una muda gani?
Mimi nina miaka 3 sasa.
Bado niko
Wanasema bado nyuka bado.
Brother, hongera sana bwana.
Sasa mimi nina kitu ambacho nataka niwashauri wa majamaa. Mimi nimewaelewa vizuri sana. Ila wana tatizo hili.
Moja.
Wamejiongelesha tu sana hapo, lakini wanaogopa kuoa, utasikia naogopa gharama.
Naogopa gharama.
Unasikia?
Kuna ule msemo unasema naogopa kuoa bado wazuri ni wengi.
Sikia kwanza. Ehe. Sasa haujui kama umri unakwenda.
Unaelekea yeah.
Haujui umri unakwenda. Kesho kesho kutwa ukishakuwa mzee unakuja kujikuta sasa acha nioe kwa sababu umeshafanya nini?
Umeshafanya starehe zote.
Umeshajieneza ndani, umeshafanya nini kila kitu. Lakini mimi sasa hivi mimi ninahesabu watoto watano sasa hivi.
Wow, miaka 3.
Sio kwa mwanamke mmoja lakini.
Okay.
Umeona sasa mwanangu? Ndio maana tuamini hata wanandoa tuamini.
Nisikilizeni basi, mnisikilizeni.
Amekuwa mwazi sasa.
Tumsikize kwanza.
Mnisikilizeni.
Yupo mwazi hapo ndio.
Unajua katika maisha inabidi kuwa mkweli. Kwa sababu ya nini? Unaweza kuwa mwanamke, unajua sisi kazi zetu ni mziki ndugu zangu. Tusidanganyane.
Ndio.
Wanamuziki ndio hivyo, lakini ndugu zangu, nisiwadanganye hata kama ndio mmeoa kama mjaoa. Mwanamke wa kwanza sio mwanamke dharau. Yaani yule mwanamke mchukulie kama mama yako. Si unaona kama ambaye ameposti picha hapo? Ndio ana maana yake yeye kuposti hiyo picha. Haujui kama amemuoa mwanamke kama ni mke wake, haujui utajuaje?
Wanafiki hawa. Wanafiki.
Sio hata wanafiki ndugu yangu.
Eti special for you my sister, I wish you happy Valentine Day. Sasa huyu ambaye anamposti sister wake naye tunasemaje? Au anaogopa kumposti mke wake ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Huyo leo ni siku ya wapendanao.
Ni siku ya nao.
Acha muishi bana, maana yake binafsi aliyeposti hiyo.
Yaani ngoja nimwambie tu bro kitu hapa.
Kwa sababu nyewe mna samani. Ndio.
Hata mimi siku ya leo, yani nitamposti dada yangu.
Ndio.
Unaona?
Siku ya leo nitamposti dada yangu.
Mambo hapo wengi.
Yaani labda
Mimi sikubaliani na hilo swala. Kwa nini?
Mwisho utafika anatamani dada yake.
Umeona? Mimi sikubaliani na hilo kitu kwa sababu nyewe mmesema hivi Happy Valentine Day.
Tutasemaje sasa?
Kwa nyinyi ambao mmesoma Kizungu mnatafsiri ni siku ya wapendanao au sio?
Ndio.
Sasa tunaposema eti siku ya wapendanao, wawili wawili wanatoka wanaenda kwenye masherehe, sijui wanafanya hayo mambo yao. Sasa kwa nini unamuishi sister yako? Sister yako kwa nini? Na ni siku ya wapendanao.
Hilo swala inabidi tutalingia ndipo baadaye tupate kwanza maelekezo kutoka kwa huyu ambaye kidogo
Nyie mmenikatikiza tu baba.
ndio maana naomba nirudi kwako. Huyu ambaye yupo kwenye ndoa.
Nimewaambia hivi. Mimi nimesema na watoto hao na mwanamke huyu.
Watano. Mmoja.
Ila nimezaa, kuzaa ndio haijakatazwa, unaweza kuzaa hata na wanawake wawili watatu, lakini mke ambaye ninaye mimi ndio mke wangu yule ambaye ndio mke wa kwanza. Ndio naye yupo ndani.
Ina maana huyo ambaye umezaa naye umemzalisha ukamtelekeza au vipi?
Aha, hapo hapo. Natumaini kipindi ulizaa nje mke wako alifahamu.
Sio tu kufahamu, kabla mimi kupendana na wewe mdada, kwa sababu sikuwa hapa, nilikuwa nimetoka nimeenda Arusha kufanya kazi ya muziki. Kule si unajua sisi wote waga tunatoka sehemu moja tunaenda kufanya kazi ya muziki.
Yeah.
Pia unajua hata ndio ukiwa na mke wako, kwa sababu kila siku unawasiliana naye. Mara atasikia baby ndo nani huyu unaongea naye, unaona? Na wakati ule demu wewe ndo unaye pale. Sasa itakuwaje? Itabidi tu mwambie kama unampenda ule mke wako ambaye umemwacha nyumbani.
Sema wife wangu.
Mwambie mke wangu, hapa kuna mdada anajipendekeza kwangu sana. Ila kwa gisi nimemsoma na gisi nilivyo mimi, nimekuja kutafuta nini?
Pesa.
Maisha huku. Sasa gisi nimemsoma udada ana nini?
Ana nia ya kunisaidia.
Ya, sasa sijui kama unaonaje hapo. Mwanamke ananiambia, kama ni hivyo lakini angalia baba, kimbia nini?
Ushauri wa kifamilia.
Magonjwa. Nikasema asante mke wangu.
Kumbe hapo hapo.
Na ndio hivi, na pia maisha yangu yako vizuri, sio eti mimi nahangaika wala nini.
ameruhusiwa yani.
Kwa sababu ya nini?
Ah, subiri, subiri.
Kwa sababu ya nini?
Subiri.
Cha kwanza, ingekuwa eti mimi ni mwongo mbele ya mke wangu, ningemjulisha kitu kama hicho. Lakini tumejadili, tumekaa sehemu moja, tumeongea kitu kama hicho na tumepata mwafaka. Imebidi nifanye kitu kama hicho, na kusema kweli, yule mwanamke hadi leo ananisaidia.
Kwa hiyo umemtelekeza kwao kwa sababu hao wanakusaidia.
Hata leo utasikia hayupo kwao.
Blaza, mimi siamini hao watu ambao wapo kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu ni baadhi ya wachache sana, kwa 100%, labda 10% ambao wanaweza wakamwambia mke wake eti nina mchepuko kando au niko na huyu mwanamke kwenye mahusiano.
Aha. Sona hapo, sona hapo hapo.
Ni uongo.
Hapo hapo ndo pale mwanamke anakuambia wanaume wote mpo wa design moja, ili hali watu tumefanya nini?
Baba mmoja mama mmoja.
Tumetofautiana, lakini sababu dhambi ni ya mtu mmoja aliwahi kuitenda, lakini inawakumba wanaume wote.
Ndio. Ila hawa ndio ambao wanasababisha, hawa ambao wana michepuko ya nje ambao wameoa ndio wanatusababisha sisi yani sisi tu tunafanyia
Baba, kwa sababu mke wangu yuko mbali, yuko mbali na hapa ambapo tulipo, lakini
Yeah.
tunaambiwa sisi ni wabaya.
angekuwepo hapa angeshuhudia mwenyewe, au nipige simu ili muamini.
Angeshuhudia. Kwa simu.
Simu tena.
Kwa simu.
Sasa mimi
Wewe mwenyewe hujajiaminia.
Mapenzi ya video, mapenzi ya video.
sitaki mambo ya uongo.
Hapo amejiamini. Sasa kuna hapo hapo kwa simu. Hivi kuna hili swala lusema swala la mapenzi haya, upendo wa mbali tunasema eh? Mmoja yupo huku, mwingine yupo huku. Hichi kitu kina mantiki gani? Je, upendo huu unaweza kuishi?
Shoti.
Ni shoti kama hiyo.
Shoti sasa nikwambie. Unajua nini? Mapenzi ya mbali sio mapenzi. Kwa sababu gani? Mimi kama naongelea hili, Itabidi tugusie hata kama wale ambao waga wanasafiri mara wanatoka hapa nyumbani.
Aha, sababu umesafiri ndio maana hicho kitu nataka kuuliza ni.
Ndio hivi. Kuna safari unaweza ukaenda unaanza kufanya miezi miwili unarudi, unakuja kufanya likizo ya wiki tena unarudi kazini. Lakini sio ile unatoka tu ghafla. Unatoka leo. Kwa mfano, unaingia Marekani. Marekani huko yamebaki unapiga miaka mitano misita, kweli kabisa ni mapenzi?
Wife amebaki huko.
Na wakati huko wanasema mke na mume na ndoa ambayo ile inadhihirisha hata serikalini. Ukishajitenga pamoja na mke wako au na mume wako miezi misita, sio ndoa. Umesikia?
Blaza, ngoja nijibu hapo kuhusu hilo kabla sijakukatikiza blaza. Mimi siamini katika hawa wasanii. Wasanii hawana mapenzi ya kweli na ni watu waongo sana. Kwa hicho ambacho anakiongelea hapo, utakuta labda hakumtaarifu mke wake, mke wake baada ya kujua yeye ameshazaa ndo akamtaarifu.
Akamtolea nyimbo.
Labda
Wanastahili kumtoa nyimbo.
Umeona eh? Umeona eh?
na mimi ni ngoja. Labda hapa na mimi ngoja nijaze kitu kidogo. Ndio maana mimi nitanguliza kauli ya kusema kwamba walio wengi kati ya hao ambao wanaposti posti mapicha sijui na wapenzi, wengine wakwambia wameoa, unaona, walio wengi ni wanafiki, ndio kama hivi. Sasa mimi labda hapo naomba hiyo swali mimi sitamuuliza mimi, sawa, lakini nataka wewe ndo utamuuliza. Je, wale unasema una mke huyu mmoja? Si eti?
Ila na watoto watano.
Ila watoto watano, sijui kama kila mtoto na baba au nini. Sasa hapo hapo kuna swali, sawa? Yaani unielewe bro. Yaani hapo mimi nataka tujue yani unasema una mke huyu mmoja.
Mmoja.
Sasa wale wengine unataka wawe wake wa nani? Nani ambaye atawachukua wale wengine? Je, ukikuta mimi ni bachelor, kwa nashukuru nimekutana na mwenzangu bachelor mzoefu.
Hapo hapo. Yeah.
Nikikutana na lava lava mwenzetu kwa mambo itakuwa ni show.
Ah, sure.
Sasa ndugu yangu, ukinikuta leo niko na yule mwanamke, sijui nimwite mke wako, sijui nisemeje, mzazi mwenzako yani.
Mzazi mwenzake. Ndio lugha inakuja.
Una mke huyu mmoja, sitamfuata mke wako bro. Yani mimi najua wewe ni msanii, mimi ni msanii, tunajua ni wapi tunakutana, sawa? Sasa ukinikuta na yule, utanilaumu ni mke wako, yani niko na mkeo au inakuwaje yani hapo?
Ya, unajua nimekuelewa vizuri. Nimekuelewa vizuri sana na kwa swali kama hilo ni swali nzuri sana. Unajua nini ndugu zangu? Katika maisha inabidi unaangalia mbele na nyuma. Kwa sababu gani? Sio kila mwanamke ambaye unaweza ukakutana naye kwenye business huko kwenye kazi unafika unapendana naye. Haujui kama yule mwanamke kilichomkuta yeye ni nini au ana tabia gani. Unajua siku zote unataka kuishi na mwanamke, unataka kuishi na mtu yoyote, inabidi kwanza umchunguze tabia zake. Sasa unajua sisi bado ndo tumefika sehemu husika. Tuna hamu ya kazi na tuna hamu, tuna uchungu na hela. Unaona? Haujamjua mwanamke amepitia vitu vingapi. Sasa kwa kifupi, unaona hadi mimi nimekwambia leo nina mwanamke huyu.
Moja.
Yaani inamaanisha wale wengine zote, wale wengine wote tabia zao hazijaendana na mimi. Tumefika kwenye hatua ya kuzaa ndio, lakini shoti hatuelewani kwa sababu ya nini? Unajua ni watoto wa mjini. Mimi ndio nimetoka zangu Kigoma, nimetoka Kigoma mjini pale Mji Mwema, ndio nilikuwa nafanya kazi, lakini nimefika Arusha. Sasa huko Arusha ndio hivyo. Unaona? Kitu kama hicho. Kwa hiyo hadi leo niko na mke wangu ule mmoja.
Samahani kwa kiongozi, sikati kauli hapo hapo anapoongea.
Ndio.
Kuna vijana walio msemo wao kusema la se mimi siwezi kuwa mwanamke ambaye amezaa kwa hapo.
Ndio.
Aka kalugha kapo sana nini. Sasa wana kusema kuwa asi ku mwanamke ambaye amezaa kwao, sasa umesoma gazeti jioni. Yaani kwamba kuanzia asubuhi ilishasomwa. Yaani unasoma vitu ambavyo kila mtu ashavisoma vile.
Imeshasomwa.
Yaani wenzio wanapita afu na wewe unaenda kupita tu kamseleleko.
Sasa pale ambapo tunachukua fursa ya kuzaa na wale wanawake, ili hali sasa tabia zao hapa haisomi nini, maana kama acha nibaki kwa wife.
Eh, jamaa.
Na ili hali vijana wanasema dada mimi kwa bora mimi nikatafute kara nani chupangu bado ambayo ipo sealed, ili na mimi ndo ni iwe yangu tu peke yangu. Wale wanawake ambao tumewazalisha tu tunawatengenezea mazingira yapi haswa?
Yani hapo,
Na niongeze lingine hapo, na unataka wakina nani wawachukue hao?
yani hapo hapo, yani hapo ndo kuna point.
Sisi masingo.
Yani kitu kikubwa ambacho nasema, ukiona kama huyu mwanamke, maana usinidanganye bro, yani huwezi ukamtongoza mwanamke leo na uniambie kama leo leo nataka nizae na wewe, sawa?
Hamna.
Na maana una muda kwanza wa kumchunguza. Hapo hapo unavomchunguza wewe, kwa nini usimwache? Unaona mimi huyu kabisa mimi simwezi. Kwa nini usimwache? Ndio maana sisi mabachela, yani kuna mabachela ambao mimi naweza nikawaunga mkono. Tuko sahihi.
Nikiona kama siendane na huyu mwanamke, basi nimwache yule ambaye ataendana na yeye amchukue,
Yeah. Ndio.
Unajua nini?
maana hakuumbwa kwa ajili yangu mimi.
Sawa. Unajua kuna mtu anauaga anatafuta kiki sehemu ambayo unajua mimi siko maarufu. Nifanye kitu gani ili na mimi nijulikane? Sasa kwa mfano mimi nimejulikana na huyu mwanamke ananihitaji mimi, tabia zake zote zile chafu ameficha.
Anataka apitie kwenye mgongo wako.
Yaani anataka kujioshea kwako ili uwe mtu wake, mzae kila kitu, yani apate umaarufu kupitia njia hiyo. Sasa unafanyaje na wakati ameficha tabia zake?
Na jinsi inabidi nikupita naye hivyo hivyo.
Sasa mimi sijui, sina wa kunilaumu, sio wa kunilaumu hapo kitu kama hicho.
Sawa sawa.
Ndio maana kama unafuatilia hata YouTube kwenye channel yangu mimi, kuna wimbo nimepiga ni maumivu. Siyatamani tena, nitakufa bure, mapenzi yanauma. Unasikia? Hicho kitu hadi nilijifunza, nilikaa chini kwa sababu mimi nikitaka kuandaa ngoma waga na naandaa kwenye maisha yangu mimi kama mimi. Kitu kama hicho.
Samahani ndugu mtangazaji, na mimi nitaka nijibu hapo kwa sababu wao wasanii mimi siwaaminiki sana.
Sawa sawa.
Sisi wacheza filamu ndio watu ambao ni waaminifu kwenye ndoa zetu. Labda tunaweza tukaoa. Sisi ni mabachela, lakini tukiwa kwenye ndoa huwaga ni waaminifu sana. Umeona movie ambayo nimetoa siku hizi mbili tatu ya mwanamke mpenda nguo. Wale wanawake wa vile ndio mimi na my friend hapa hatuwataki. Kwa sababu gani? Ni watu ambao yani wanaenda kwa yani fashion tu kila yani maslahi, kesho hela, kesho kutwa kuna vijora, kesho kutwa kuna nguo hivi.
Wanajali maslahi yao yani.
Sasa hao watu hatuwataki.
Haya, hapo hapo maana kwamba wale ambao wanasema ikitoka nguo ambayo inaandikwa you are my Valentine atoke nayo.
Ndio. Aha.
Ikitoka nguo ambapo Zuchu toke
Atoke
Hapo hapo.
nayo.
naye.
Msuko mpya ukija hivi atoke nayo.
Apite naye.
Lakini sasa wanasema ukitaka upate kitu kizuri kigaramie.
Ndio. Lakini gharama zisiwe za kupitiliza.
Lakini sasa hapo hapo unaona sisi wengine ambao tupo kwenye mahusiano tunapenda tule vitu vizuri, tujui kile kitu kizuri kimeandaliwa na nani.
Ndio. Na nani?
Umeona mtoto wa mtu kila siku anatoka anapendeza, unasahau kwa yule ni binti hajaolewa. Ni sasa na jinsi upo kwenu. Sasa ukimfuata yule kwanza umemkuta amependeza. Kila siku anawaka. Simu yake hakosi bando. Sasa wewe unataka uende kule uwe maana kwamba unamtoa katika yule ambaye alikuwa anamsaidia, maana kwamba wewe unachukua mzigo wote.
Yule mpenzi wake au babake?
Kama alikuwa anasaidiwa na baba yake au ndugu yake. Sawa, hata kama ni mpenzi, unajua mtu akiwa nyumbani ni mtu ambaye hajachukua uamuzi. Anaweza kuwa ipo kwao, unaenda kumtongoza, sweti ndo yule yupo naye ndo amesaini kwa atamuoa. Sasa kule bado anapima mizani, unavyoenda kule wewe unamtoa. Au kipindi kule wazazi kumtegemea, wanaweza kumtegemea tena wewe. Sasa umemkuta anapendeza. Kila siku kitu ambacho kimemfanya kwanza umvutie wewe akuvutie ni yale mavazi yake, style yake ya kuishi, simu yake, kila siku una status zake una comment, kuta hivyo vyote anavyo. Sasa anapokuwa kwako anaanza kupiga zile shida, anasema da, huyu kweli ni mwanamke mpenda nguo, atachosha. Kidogo hapo na mliangalia kwanza vizuri. Ukitaka
Ila blaza, kabla ya kuendelea nitaka nijibu hapo.
Mimi najibu.
Au haya utajibu.
Mimi najibu.
Sasa mimi nitaka niongee jambo hili hapa. Kama ninavyomuona bigi wangu pale, Bigi Baraka pale anapoishi na mke wake pale. Mwanamke wa ndani unaweza ukamwachia hata shilingi 1000 akafanyeje? Akakizi mahitaji.
Nje ukapeleka 10,000.
Lakini nje unaweza ukagharamika hata shilingi 50,000 kwa siku hiyo,
Ndio vitu ambavyo hatutaki hivyo hivyo.
Kwa nini sasa?
hii siku moja. Sasa hivyo vitu hatuvitaki, ndio maana tu sisi
Kwa nini sasa ugharamie hivyo?
Sasa ngoja mimi labda ni najibu moja kwa moja.
Toka pale.
Yaani kitu ambacho nakijibu ni hiki, sawa? Unajua bwana, sisi mabachela, kitu cha kwanza huwa hatutaki kuharibu maisha ya mtu mwingine.
pia mabachela sisi ni waaminifu.
Yaani ni waaminifu, ndio maana bado tumekaa mabachela, sawa?
Umesikia ndugu mtangazaji?
Ngoja nikwambie bro. Yaani kitu ambacho ni kikubwa ni hiki. Sitaki mimi niwe chanzo ya huu binti kulaumiwa na familia yake sijui na nani, sawa?
Au kumharibia maisha yake.
Mimi kwanza maisha yangu mimi bro, mimi nikimkuta binti amependeza, sijui yuko, najua hapo amegharamiwa, sawa?
Hamna.
Haijalishi ni nani, sijui babake, sijui mama yake, sijui mpenzi wake, sijui nini.
Wala ndugu yake, wala kama ipo single.
Na ndio maana mimi nikitongoza binti, sawa? Kitu ya kwanza ambacho huwaga nauliza, je, una mtu? Sawa? Maana najua ana baba, ana mama. Lakini naulizaka hiyo swali huwaga nakumbuka sana. Una mtu? Walio wengi, nakwambia hiki kitu ndugu yangu, yaani ukitoka hata hapa, sawa?
Jaribu. Walio wengi sasa ukimuuliza una mtu atakwambia mimi sina.
Na wakati anao 20.
Anao 20, sawa. Yaani anatamani kwenye hizo gharama zake hapo, sijui amenunuliwa hereni, sijui vitu wanaweka weka, sijui nini, sawa.
Uhusike pia na wewe.
Anataka na wewe hapo uhusike. Kwa hiyo hapo kutakuwa mtu ambaye anahusika na kununua tu hereni, sawa. Bro, mnaliwa huku nje, sawa.
Sio sisi, ni nyinyi ndio mnaliwa.
Kuna mwingine huku ana kazi yake.
Na kuna wakwake special kwa ajili atakayemuoa.
Sawa, mwingine anahusika na nywele, yani sawa.
Na ndo mimi ndo maana nilichukua yule mwanamke kama alikuwa nao hivyo sijui.
Sawa. Mwingine anahusika na viatu, kila mtu anahusika na, kuna mwingine anahusika pia na bando sasa kwenye simu, sawa.
Mawaziri, waziri wa mawasiliano
Sasa mimi kitu kama hicho, ndio maana yani mimi bro, nikitaka kumtongoza binti, sawa.
Wengine wanahusika na bado.
Sitaki kuharibu maisha, sitaki kuharibu maisha ya mtu na sitaki kulaumika aidha kulaumu mtu kwa ajili ya mambo fulani, sawa. Mimi siende kwa maslahi yangu binafsi nini, unaona? Kuna mambo mengi ambayo labda nikimwacha huyu binti kuna mwingine ambaye anamtamani huku nje. Kwa hiyo mimi ngoja nikushauri tu bro, kama umeoa tulia na yule, sawa. Na sisi mabachela pia tusitamani angalia mtu amependeza ndo naenda hapo, sawa. Ukitaka upate mwanamke mzuri, sawa, kuna sehemu, kuna vituo, sawa. Angalia mwanamke labda akiwa anatoka kwenye kazi zake, sijui shambani huku, maana mabinti wa leo, sawa, walio wengi hawezi kumuona nenda shambani, sawa.
ataribu fashion
Anaharibu fashion, sawa. Tafuta yule ambaye anatoka shambani, sawa. Ili wewe mwenyewe uanze upambane na hiyo hali yake, labda kama utamtoa kwenye hiyo hali yake ya shamba, unaona eh? Mtoe kwenye hiyo hali yake, mtie kwa hali yako ambayo wewe unaitaka wewe. Ili mradi hata ukitokea changamoto mwambie naona umesirimuka, si ndio tunasema hivyo? Umesirimuka, kumbuka nilikutoa wapi, sawa? Angalia tuko wapi. Na sitaki leo uende useme oh, wanaume tumeharibu jina. Yaani tumeharibiwa jina bro. Ndio maana mimi ni bachelor, hautasikia sijui niliharibu nani huko nini, hamna. Mimi natulia hivyo hivyo. Kwa kitu kikubwa mimi nikitaka kuingia kwenye mahusiano najipanga ili nikiingia sitaki lawama huku aidha huku. Nawaza hapo umenielewa bro.
Mimi nina swali ya kumuuliza huyu jamaa.
kabisa. Mimi nipo vizuri, nipo vizuri na wewe, nipo vizuri. Kabla hujauliza swali, unajua sisi ambao tupo kwenye uhusiano au sisi ambao tupo kwenye uhusiano ambao uko official, unaweza kuwa kutokuwa kwenye uhusiano au upo kwenye uhusiano ambao haujauweka kuwa wazi kulingana na sababu zako ambazo binafsi unazifahamu.
Ndio. Ndio.
Sisi tuna yale matatizo asilimia vijana wengi sana, na hakuna kijana ambaye anaweza kutongoza mwanamke ambaye yuko shagara bagara wanasema. Ndio maana asilimia si vijana siku zetu za target waga tunatembea na bunduki yetu Jumapili. Na?
Siku ya kipigo yani, siku ya kipigo.
Aha, Jumapili lazima.
Ndo siku kila mwanamke huwaga
Pendeza, yani ndo siku
Aha.
Yaani
Sawa.
yenyewe.
ukitaka kumtafuta mwanamke usitafute Jumapili kwa sababu kila mwanamke hata mchafu anakuwa mzuri.
Aha. Wajua kwa nini nasema hivi? Wajua wasema hivi sababu huwezi kwenda kuchukua kitu, huwezi kununua simu ambayo imevunjika screen mzee. Hata kama ikwambia ndani ni nzuri, ina function vizuri. Lazima mzee utafute simu kidogo ambayo kwa nje inaonekana. Kuna ile neno sisi tunasemaga tu mwanamke sura sio tabia, tabia mtanyonyeshana ndani. Na hizo walio hili neno walitumia sana.
Ndio.
Tukisema tuanze kuwa tunakaa sehemu ambayo natafuta kwanza huyu hajachafuka. Unajua kwamba yule ambaye amechafuka na tabia mbaya kuliko hata yule ambaye anapendeza mtaani.
Inawezekana.
Na watu wanasema kuwa wanawake wazuri hawaolewi mapema. Sababu watu wanaogopa kumtongoza bwana.
Kuna mtu hapa.
Kumbe na yeye vile afikiri bwana kaka vipi? Kidogo amini kwa sisi mabachela hili tuliangalie. Tusifanye vitu sababu ya tunasema nini? Kurupuka. Siku hizi tuna ile tunasema tunakula kwa ajili ya nini? Sababu ya mafanikio. Naenda kule mwanamke
Ndo wao sasa wao wakina Blaza Ali hapo. Ndo wao.
ya tunaenda aha.
Yupo kwenye mahusiano na mtu amezaa naye kwa sababu ya kumsaidia.
Ya kama hivyo. Lakini vile hata siku ambacho sema huyu mwanamke nikikaa naye hivi, eh? Kwa sema bachelor hapa kuna zali ipo. Ndio mtu anamkuta hataki kuoa. Huyu jamaa hataki kuoa na nini? Kumbe kuna mtu pale yupo sababu ya pointi fulani. Ili tukubali tukataa ili swala lipo. Na hadi kuna watu wengine mbele za watu I'm single, anakuambia bwana mimi single sijaoa.
Lipo. Sana, sana.
Tukienda huko tena anakuambia kabisa tukienda huko usiniite mimi fulani.
Ndo wale wanafiki. Kumbuka nitoe hiyo kauli.
Ndo wao. Ndo wao.
Aha. Ya ndio tu
Yaani kila kitu ndo wao ndo sasa nataka hivi anionyeshe kwanza Tukio moja wakati tulikuwa tunatembea mimi naye, ananionyesha bwana, mimi sitaki unihitaji tu kwamba mimi nimeoa au mimi ni mke wa mtu.
Hapo hapo. Yaani hapo nakupata bro. Yaani kumbe hapo.
Unajua
Basi eleza.
Sasa bro, acha ongee, acha ongee bro.
Unajua mimi kuna kitu nataka niongee. Unaona majamaa, si tupo Kigoma hapa? Ndio wale ambao wanaroea Dar es Salaam. Wakishakuta wale wa mama huwa wameshaka wana hela zao.
Washuga mami wanaitwa wale.
Yaani akishapendana na yule hadi na familia anasahau.
Unampigia simu
Laini anavunja, ananunua kila kitu kingine kipya, unaona? Ndugu zangu, huu ni kama ushauri tu tosha, na kama atakayenisikiliza anisikie na
Au ushauri wako sisi hatukubaliani nao kwa sababu sisi hatupo kwenye mahusiano.
maana kwamba kuna mabachela wengine, unajua hawa, unajua kuna vitengo vya masingo,
Tupo kwenye mahusiano yetu sisi hatuna.
ndio.
kuna mabigina singo wale ambao wanaanza kuwa wasingo wale ambao ndio wanachipukia.
Hao wameshazoea ni mabigii.
Sugu. Yaani sio
Hao.
Kuna wale masugu ambao wasugu ni wale ambao ana watoto nje.
sugu. Sisi ni mabachela wazoefu, sio sugu.
Yupo hajaoa lakini ana watoto nje.
Ndio wale masugu wale yani.
Maana kwamba anaishi liwalo na liwe.
Naliwe.
Mimi nishazaa, yani hotuba yangu itakuwa ndefu tofauti na yule ambaye hajazaa. Sawa, I mean tumesikia mengi kutokana na haya ambayo yameongeleka kutokana katika pande zote mbili. Pande ambayo ni wale ambao bado wapo wanaenjoy maisha ya kuwa peke yao. Vile vile tumepata story nyingi ambayo zipo kwa mtu ambaye yupo kwenye uhusiano au yupo kwenye ndoa, licha ya changamoto ambazo zimejitokeza hadi kuweza kupata ajali ambayo ni ajali kwenye maisha inawezekana. Na ili tupate kujifunza kutoka kwako ambao upo kwenye uhusiano, ni hatua zipi ambazo uliona sawa muda huu mimi umefikia kwa mimi kuoa, au muda huu umefikia kwa mimi kumuelewa mtu ambaye yupo kwenye uhusiano awe wangu wa ndani?
Ya, unajua katika maisha unafikia hadi kwenye hatua ya kuchukua mwanamke unaweka ndani. Sio unachukua unakurupuka tu mara moja, unachukua mwanamke na unaweka ndani. Unajiangalia kwanza mazingira yangu yakoje. Ya, kwanza unajiuliza kwanza, nikichukua mwanamke huyu ataishije? Na siku zote mwanaume ambaye amechukua mwanamke anamweka ndani, naonaga anakuwaga anaerevuka, anakuwaga na mawazo mengi sana. Cha kwanza atahangaikia mwanamke, huyu mwanamke atavaa nini, atakula nini, atapika nini, yani kila kitu, yani unakuwa wewe ndio unamsimamia. Kwa hiyo kitu kama hicho. Na sio tu unachukua mwanamke tu unamweka ndani. Ndugu zangu, mwanamke ikae kwenye mahusiano ikiwezekana hata mwaka na nusu. Yupo kwao. Ukae ukimsoma, unawasiliana, unafika kwao, kila kitu vizuri, unaongea. Yaani hata kama ndio zilikuwa tabia za uvunguni utazijua tu. Na sio unatongoza tu mwanamke, unafika unaanza kuongea na mwanamke bila kuuliza hata majirani, huyu mwanamke anakuwaga aje, anakuwaga anaishi na wazazi wake au hapa mtaani kwenu anakuwaga aje, mnamchukuliaga aje, kitu kama hicho. Ningeombeni kwa nyinyi ambao hamjaoa. Ya, changamoto kama hiyo muwe mnajitahidi kujiepusha nazo. Kitu kama hicho, mimi sina mengi ya kuongea. Kuna ndio tupo wasanii tunafanya mambo mengi mazuri na mabaya, lakini inabidi tunapambana na hali yetu hivyo hivyo. Ndio tumeoa, lakini inabidi uwe tunajisatiti kufuatana na uwezo wetu.
Hapo hapo ukisema kuulizia, I mean kuna yale maisha ambayo mtu yupo nayo kabla ya kuoa na yanakuja baada ya mtu kuoa.
Ndio.
Kipindi umeoa ni utofauti gani wa maisha ambayo umeuona kipindi bado ungali single na jinsi ulivyoingia kwenye ndoa?
Ya, kipindi ambacho nilioa, cha kwanza kutembea nilikuwa sitembei tena sana. Cha pili, nilikuwa namjali tena sana mke wangu kuzidi hata mtu yoyote, tofauti na mama yangu na baba yangu. Sababu nilikuwa nikimsikiliza, wanasemaga mwanamke au ukiwa bado umechukua jiko, inabidi uwe unampa zile sheria zako. Ndio wanasemaga mkeke ukiwa mbichi waga unavunjwa, lakini ukishakauka unavunjika.
Basi unakuwa mgumu unakatika ya.
Na ndio wakati umechukua mwanamke ni kama mfano huo mkeke, yani akiingia tu ndani, yani hizo sheria zako zinaanza, na akianza kuwa na utofauti na zile sheria zako, hapo hamuelewani. Na mkiwa mko pamoja atazielewa na kuziheshimu hizo sheria jinsi alivyokuheshimu wewe. Ndio.
Hapo hapo utajisikiaje au unajisikiaje mtu akikwambia Bwana Ali au anafugwa na mke wake?
Ya, unajua ndio kuna watu wengi waga wanasema hivyo. Mke wa fulani anafuga sana yule mume wake, lakini
Fuga sana. Na jamaa ongeaje?
anayejua ni mwenyewe. Kama anafugwa ni yeye, na kama afugwa anayejua mwenyewe. Kama ndo mapenzi yao gisi walivyoleana kuanzia kule kwao hadi wamefika kuwa mwao, wanafanya hiyo mapenzi ya hivyo, ndiyo inawezekana, lakini sio kwangu mimi, kwa sababu wanasema Mwanaume ndo kichwa cha familia na ndo anapaswa kuendesha kila kitu. Sasa wewe ufugwe, sasa atakayeendesha hiyo vitu vyote ni nani? Hakuna. Kwa hiyo ndo hivyo.
Bro, yani labda mimi nijaze kidogo, sawa? Sisi ni wasanii ndio, lakini pamoja na kwamba sisi ni wasanii, tujaribu kujifunza. Yani na wewe msanii ambao unanisikiliza sasa hivi, labda kitu ambacho mimi niongee, sawa? Sisi wasanii tujaribu kukazia hapo, yani tujaribu kukazia. Sisi wasanii tuwe mfano bora kwa wengine, sawa? Maana sisi wasanii ni watu ambao yani sisi ni kama walimu. Hakuna msanii na mchungaji wa kanisa, sijui na mwalimu wa shule, sio tunafanya kitu hiki kimoja, sawa? Na kama tunafanya hicho kitu, yani yote hiyo tunafanya kwa kuelimisha jamii. Na kama tunaelimisha jamii, tujifunze, yani tujitahidi, yani tuwe mfano bora kwa wengine. Mfano mimi ni bachelor, lakini sio kwamba nitabaki kuwa bachelor mpaka mwisho. Hapana, haiwezekani kabisa. Ipo siku nitachukua maamuzi na mimi nasema leo sasa na mimi bwana kidume nafanya na mimi yale ambayo ni maamuzi yangu.
Nimefika kwenye hatua.
Na nyinyi ambao mmeshaingia kwenye mahusiano ya ndoa, sawa, muangalie ni kitu gani ambacho mnatakiwa kufanya. Labda si mabachela, ina depend sana bachelor mwenyewe, sawa. Kila mtu ana nini ambacho kinamfanya yeye akae ashindwe kuoa. Labda kuna mambo yake fulani ambayo anasubiria huko nyuma. Lakini sasa wewe ambao umeshaingia kwenye hayo mahusiano ya ndoa, yani jitahidi juu chini, sawa. Kitu ambacho ni muhimu, angalia ni jinsi gani utakaa na mke wako. Ukishamua, yani kuna kauli ambayo mamangu huwaga anapenda kutumia sana. Ukichoma ndizi usiogope moto. Ndio umeshaamua kuichoma hivyo sasa. Changamoto zote hizo, hata kama akifika nyumbani sijui anabadilika, kitu ambacho ulikuwa ukifikiria hajakionyesha tena, imekuwa ni tofauti, sawa. Yaani hakuna binadamu hatujakamilika, sawa. Usifikirie kama alikuwa anaficha mambo yake fulani fulani huko, wewe unamwona kama malaika, usifikirie ule malaika utaonekana hadi nyumbani kwako, sawa. Inawezekana afike nyumbani abadilike, lakini wewe kama wewe umeshamweka ndani, leo mtoto wa kwanza, labda mnategemea na wa pili anakuja, sawa. Amua kupambana naye kwa hali yoyote ambayo itatokea. Na mimi kama bachelor, kama mimi ni bachelor, yani sijamaanisha kwamba ikuwe ndo kila mwanamke ni wa kwangu, sijui na ni hivi na hivi, sawa. Nilinde ubachelor wangu ili mwisho wa siku nikichukua maamuzi niachukue nikiwa yani nimefikiria sana, unaona? Yani kitu kama kile, tujikaze sisi kama wasanii tuwe mfano bora kwa wale ambao ni mashabiki zetu, kwa hii jamii ambayo inatuangalia sisi.
Wewe kwanza unaelewa ange papa lakini.
Wasifate tu mazuri yangu, angalie pia mabaya, lakini pia wasiige mabaya yangu sana, sawa. Wapende mazuri. Yani tunacheza maigizo filamu, wanamuziki mnaimba, unaimba ili mtu aige yale mambo ambayo unayafanya hapo, sawa. Sasa isionekane hapo hapo tu, sawa. Ila hata huko mitaani unapotembea nini, nyumbani kwako, kwa wale ambao wanafahamu hata nyumbani kwako, wakute kama kile kitu kweli bwana, dada sijue Neema aliolewa na Ali bwana, maisha ni ya raha. Sijue La Rose aliolewa sijue na bro hapa, sawa. Maisha ndo kama hivyo, yani kila kitu kiko sawa. Akiona La Rose aliolewa sijue na Isha King, anakutana maisha ni matamu zaidi sana.
Yangu imeisha kweli.
Yani ndo kama hivyo bro.
Sawa. Na sisi tumejifunza mambo mengi kutoka kwa kaka yetu Ali, ambayo amini hata wale ambapo hawapo kwenye uhusiano wamejifunza mambo mengi sana, licha ya kuwa sisi vijana bado tupo kwa ajili ya mafanikio fulani, lakini amini Valentine Day ya msimu huu itakuwa ni nzuri na ni vyema sana. Wewe kijana ambao unatuangalia ambao bado upo kama hawa wawili hapa, ya jitahidi kuingia katika uhusiano na usiingie sababu ya sifa, nimtongoze dada fulani ili kesho uje umwache, utatafuta nani ambaye ataenda kumuoa.
Mabachelors
Tulikuwa na viongozi wangu watatu ambao ni waigizaji vile vile mwanamuziki. Nilikuwa na kiongozi wangu hapa anaitwa Mjeshi, tupiga naye mastori mengi sana licha ya changamoto na ubishi wake. Unajua mabati lazima tuelewe. Vile vile tulikuwa na kaka yangu hapa ambaye ni Issa King, mwigizaji wa zamani sana.
Isha King.
Vile vile tulikuwa na mwanamuziki wetu ambaye ndiye aliyekuwa mahusan kabisa wenye ndoa, ambaye ametufungulia mambo mengi ambayo tulikuwa tuyafahamu. Vile vile ukitaka kupata vipindi kama hivi usisahau kusubscribe hapo, kushare na andike comment yako kama unahitaji kipindi kama hichi, sisi tutakuletea. Hii ni Moz Public TV. Karibu tena. Ulikuwa nami mwanzo mwisho Mao Google. Karibu na ukaribisha.